Najitahidi sana kukuletea baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi hospitali kwa dada yetu Mange Kimambi. Kama ambavyo unaona pia watoto wake wameshafika hospitalini, na nikwambie tu kwamba sio utani, sio masiara, na kinachoendelea kwa sasa hali yake bado haijatengemana. Ndio maana pia watoto wamefikia fursa na nafasi ambayo mpaka wao inabidi wakamwone mama yao mzazi akiwa yuko hospitalini. Lakini ukiangalia pia kwa baadhi ya picha ambazo nimeweza kuzipata ambazo zinamuonyesha dada yetu Mange Kimambi akiwa na watoto wake, ni moja kwa moja kwamba still bado hajakaa sawa. Kwa hiyo hata kwa ile video ambayo aliiachia na kuzungumza na Watanzania, sijajua kwamba aidha inaweza kuwa ndo video ya mwisho, lakini ukiangalia ni kwamba tuendelee kumwombea dada yetu Mange Kimambi. Lakini najitahidi sana kupitia jumbe mbalimbali za Watanzania ambazo kwa sasa zinaonyesha kwamba yale ambayo yalifanyika mwaka jana Oktoba 29, unaambiwa kwamba haya ndo malipo yake. Pengine nikwambie tu kwamba zile damu za Watanzania ambazo zilimwagika, na ukiangalia chanzo ama aliyehusika kutengeneza uchochezi wa Watanzania kuingia barabarani alikuwa ni Mange Kimambi. Yani twende mbele turudi nyuma, hakuna mtu ambaye labda pengine anaweza kumsemea kwa ubaya sana, lakini chanzo cha Watanzania wengi sana kwa asilimia 70 kuingia na kufanya maandamano na kupoteza maisha ilitegemea chanzo cha Mange Kimambi ambaye alitoa uchochezi wa asilimia kubwa sana. Na mwisho wa siku, kwa the way ambavyo kwa sasa ninaona baadhi ya komenti mbalimbali zinadai kwamba haya ndo malipo ya dada yetu Mange Kimambi, damu za Watanzania zilizomwagika, basi haya ndo mateso ambayo inabidi ayapitie. Tena unaambiwa kwa sasa huu ugonjwa wa kansa ambao unamsumbua dada yetu Mange Kimambi ni kama funzo na pia ni kama mtego, na yale ambayo yote yaliyotokea mwaka jana, basi haya ndo majibu yake, na tena yameshaanza kujionyesha haraka iwezekanavyo. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.